إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala ametaja jambo kubwa la at-taqwa kama anavyoarifisha ulama. At-taqwa bil-ikhtisar an taj'ala bainaka wa baina iqabillah wiqaya, ama wa baina adhabillah wiqaya. Taqwa an taj'ala bainaka, ni ujalie baina yako, wa baina adhabillah, na baina adhabi Allah subhanahu wa ta'ala, wiqaya, kizuizi, bimaana ufanye jambo ambalo litakuzuia wewe kutokamana na kuipata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza jambo la kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingi katika Quran, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam amebainisha jambo hilo, na tumetaja kuwa katika juma iliyopita mambo ama hirsi na pupa ya masahaba katika kukimbilia katika kheri na kukimbilia katika kujalia baina yao na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala vizuizi, maana akafanya a'mal ambazo zitakuwa ni sababu ya wao kuepuka adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuzipata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Rawa Tirmidhi an Muadh bin Jabal radiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah akhbirni bi'amalin yudkhiluni al-janna wa yubaiduni 'anil nar. Qala sallallahu alayhi wasallam laqad sa'alta 'an 'azim wa innahu layasirun ala man yassarahu Allahu alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii, alhadith tawil, hadithi ndefu ya Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, anasema qultu ya Rasul Allah, nilisema kumwambia ewe Mtume Allah, akhbirni bi'amalin, nielezee mimi juu ya a'mali, ibada ambazo nitazifanya, yudkhiluni aljanna, zitakazoniingiza peponi, wa yubaiduni anin nar, na zitaniweka mbali na moto. Nielezee a'mali ambazo nikishikamana nazo basi itakuwa ni sababu ya mimi kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na itakuwa ni sababu ya kuepushwa na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala lahu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam kutokamana na sala zito akamwambia, laqad sa'alta an adhim, hakika wewe umeulizia swali kubwa, jambo la kujalia baina yako na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo kubwa, bali katika kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo lahitajia ijtihadi ya hali ya juu mpaka kujalia Allah subhanahu wa ta'ala aye ni sababu ya kuingiza katika rehema zako, katika rehema zake, bali ikawa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukuepusha na adhabu yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam Akamwambia laqad sa'alta an adhim, akawewe umeulizia jambo kubwa, wa innahu la yasirun, lakini akampa bishara, wa innahu la yasirun, hakika jambo hili ni jepesi, ala man yassarahu Allahu alayhi, kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi. Maana ni jambo zito, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake akitaka kuingiza na kuwafikisha katika jambo hilo, basi ni jepesi kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala sallallahu alayhi wasallam, ta'budu Allah wala tushriku bihi shay'a, umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala wala usimshirikishe na kitu chochote. Watuqimu salah, na usimamishe sala. Watuti zaka, na utoe zaka. Watasumu Ramadhan, na ufunge Ramadhan, mwezi wa Ramadhan. Watahujju albait, na uende kuhiji katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala al-Kaaba. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kumwonyesha kuwa jambo lenyewe ni zito lakini ni jepesi kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, akamwelezea nguzo tano za Uislamu, al-ikhlas wal-mutabaa, ambayo imebebwa katika ash-shahadatan, katika shahada mbili ambazo ni nguzo za Uislamu. Ta'budu Allah wala tushriku bihi shay'a, umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala wala usimshirikishe na kitu chochote. Watuqimu salah, na usimamishe swala na utoe zaka na ufunge mwezi wa Ramadhan na uende kuhiji katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii akambainishia Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, na hii ni bishara kwa umma wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, laqad sa'alta an adhim, umeulizia jambo zito wewe, jambo lenyewe ni zito, jambo la kushikamana na dini Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo linahitajia mtu kujipinda nafsi yake na kwenda mbio katika kuishikamanisha nafsi yake na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala amtilie taufik katika jambo hilo, ili awe ni mwenye kusimama katika mstari wa sawasawa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akambainishia sahabi huyu, bali kwa umma wake kwa ujumla, kuwa jambo lenyewe ni jepesi pale mtu atakaposhikamana na nguzo tano za Uislamu, maana faraidhuddin, akashikamana na nguzo tano za Uislamu akawa anazitekeleza kisawasawa. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwelezea na zaidi ya hayo katika mambo yanayofungamana na ibada za mustahabbat. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwelezea, ala akhbiruka ala abwabil khair, hivi nisikupe habari juu ya milango ya khairi? Maana katika mustahabbat, mambo ya ziada baada ya kutekeleza ibada ya faradhi, basi kuna mambo ya ziada ya sunna ambayo mja lao atashikamana nayo pia itakuwa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kumuingiza katika pepo yake, bali kumwepusha na adhabu ya moto wa jahannam, waliyadhu billah. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ala ukhbiruka ala abwabil khair, hivi nisikupe habari juu ya milango ya khairi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, as-sawmu junna, funga ni kinga. Maana akamwelezea kuwa ajitahidi katika ibada za sunna, ibada ya saumu za sunna, afunge ibada ya saumu ya sunna. Kisha akamwambia, wasadaqatu tutfi'u al-khati'ata kama yutfi'u al-ma'u an-nar, na sadaqa mtu akaitoa fi sabilillah, akatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ajue kuwa sadaqa ina uzima moto wa jahannam, maana harara, maana inakuwa ni kinga ama ni sababu ya yeye kuepushwa na moto wa jahannam, kama vile maji yanavyozima moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampigia mfano huo kuwa vile mja anavyojitahidi katika sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni sababu ya yeye kuepushwa na moto wa jahannam, kama vile ambavyo maji yanaweza kuuzima moto wa kawaida. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wa salatu rajul Fi jawfi llail, na sala ya mja katika usiku wa manane, maana qiyamul layl. Akamwelezea katika mambo yanayompelekea mja kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kumwepusha na adhabu yake ni mtu kusali qiyamul layl. Thumma tala sallallahu alayhi wasallam tatajafa junubuhum anil madaji' ila akhir alayat. Mtume sallallahu alayhi wasallam akambainishia Muadh bin Jabal, bali umma wake akaubainishia kuwa baada ya ibada za faradhi basi kuna ibada za sunna ambayo pia ni sababu ya mja kuepushwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada ya saumu za sunna, ibada ya sadaqa na ibada ya qiyamul layl, ibada ya sala za sunna, mja akishikamana nazo biidhnillah itakuwa ni sababu ya yeye kuepushwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alhadith tawil, hadith ni ndefu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu hii akambainishia sahabi kama huyu kuwa ibada za faradhi basi zinatiwa nguvu na ibada za sunna. Kwa hiyo kuonyesha kuwa Muislamu baada ya kutekeleza ibada zake za faradhi anatakiwa kuendelea na ibada za sunna, na mlango wa sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam ameufungua ni mpana sana, akaelezea ahadithi mbalimbali, ibadati mbalimbali ambazo ni mustahabbat, ambao lau kama mja atashikamana na ibada kama hizo itakuwa ni sababu ya yeye kuingia katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala na kuepusha na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.